Sasa hapa tunafanya zoezi la kutoa pesa Binance ili ziweze kuingia katika simu yako. Yaani maana yake ni kwamba uweze kuziingiza katika Tigo Pesa yako kama unatumia Tigo Pesa, ziweze kuingia kwenye M-Pesa yako kama unatumia Vodacom, ziweze kuingia kwenye Airtel Money yako. Inategemea na mtandao unaotumia. Kwa hiyo ili pesa ziweze kuingia katika line yako. Kwa zoezi linalofuata ni zoezi la kutoa pesa Binance ili ziweze kuingia katika line yako. Zoezi la kwanza, hatua ya kwanza, utagusa katika application yako ya Binance, utaifungua. Ukishaifungua application yako ya Binance, kama ilivyo ada, utagusa hii sehemu iliyoandikwa wallets hapo chini hapo, mshale ulipoelekeza palipoandikwa wallets, utapagusa hapo. Ukishapagusa, kama pesa zako zitakuwa ziko hapa spot, itabidi uzihamishie funding, itabidi uzihamishie hapa funding, maana tunatolea hapo funding, tumezoea kutolea hapo funding. Kwa hiyo mimi za kwangu ziko hapo, ziko spot. Kwa ukigusa spot hapa nitazikuta ziko spot, ambapo ni dola 228, dola 228. Sasa nataka nizitoe zote hizi dola 228. Sasa kwa kuwa ziko spot, inabidi tuzihamishie zikae hapa funding. Kwa hiyo tutagusa ile neno transfer, tutagusa hapo transfer. Tukishagusa transfer, tutagusa ili neno max, tutagusa ile neno max. Tukishagusa max zitajipanga zote hapa. Yaani max ni kama unavyosema all, zote unakuwa unataka kuzitoa. Kwa hiyo ukigusa max zinajipanga zote hapo. Baada ya hapo tunagusa hii sehemu iliyoandikwa confirm transfer. Utagusa confirm transfer. Ukishagusa confirm transfer itatokea hivi, utagusa tena okay. Ukigusa okay utakuwa umehamisha hizi USDT kutoka hapa spot zitakuwa zimeenda hapa funding. Ndio maana sasa hivi spot unaona kuna hizo 00 tu, lakini tukigusa hapa funding tutakuta zile dola zimeshafika. Kwa tukigusa funding hapo tunazikuta zimehamia funding. Sasa tunafanya zoezi ya kuzitoa sasa hizi pesa. Tunaanzia wapi? Tunagusa hii sehemu iliyoandikwa add funds. Hapa palipoandikwa add funds utapagusa hapo. Ukishapagusa hapo utakuja utagusa hii sehemu iliyoandikwa P2P trading, utagusa hapo P2P trading, utapagusa. Ukishapagusa hapa ndipo tunapouzia hizi dola zetu. Tunauzia wapi? Tunagusa ile neno sell. Kama tungekuwa tunanunua tungegusa buy, ila kwa kuwa tunauza tunagusa hilo neno sell. Kwa tutagusa sell. Tukigusa sell hapo tunakutana na mawakala wetu wa Kitanzania na bei zao. Currency ni Tanzania TZS kama inavyoonekana. Kwa hiyo mawakala wote unaowaona hapa, wote hawa ni mawakala wa Kitanzania, wote hawa unaowaona hapa ni mawakala wa Kitanzania. Sasa mimi nimezoea kutoa sana kwa huyu bwana anaitwa Moati JJ na huyu Masali, lakini unaona anatumia M-Pesa na huyu pia anatumia M-Pesa. Sasa mimi nataka nipate wakala anayetumia Tigo Pesa. Kwa hiyo nitatafuta ambaye anatumia Tigo Pesa, maana mimi pesa nataka ziingie katika Tigo Pesa yangu. Kwa hiyo nikishuka hapa nakutana pia na huyu bwana anaitwa Moati yule yule, lakini hapa ameweka tangazo lingine kwa Tigo Pesa. Kwa hiyo huyu atanifaa, kwa hiyo lazima nimuuzie huyu, na USDT alizonazo ni hizi 482. Kwa hiyo ili niziuze za kwangu, nitagusa ile neno sell, nitagusa ile neno sell, nitagusa neno sell. Nikishagusa sell nitagusa max, yani naziuza zote, nitagusa max. Nikizigusa max hapo itajiconvert kwamba dola 228 point hiyo 28 ni sawa na 611,000 na hiyo kama inavyoonekana hapo. Jina langu ambalo nimelitumia ni hili hapa. Hili ndio ambalo wakala ataliona kule wakati akinitumia pesa, lakini tunamuona yuko online. Kwa cha kufanya tutagusa hili neno lililoandikwa place order, place order. Tutagusa hapo place order. Tukishagusa place order tutasubiri kidogo, tutasubiri kidogo. Tukishagusa place order tunasubiri hapo, tunasubiri ili aweze kututumia pesa, na akishatutumia pesa zitaingia moja kwa moja kwenye Tigo Pesa yangu. Na akishaingia kwenye Tigo Pesa yangu, hapa chini patabadilika, palipoandikwa payment received patakuwa pa njano. Kwa pesa zikishaingia tu Tutaendelea ili tuweze kumuuzia na sisi dola zetu. Kwa hiyo lazima yeye ndo anakuwa wa kwanza kututumia sisi pesa. Yaani yeye ndo anakuwa wa kwanza kukutumia wewe pesa, then wewe ndo unamalizia kuconfirm hizi dola ili ziweze kwenda kwake. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo tusubiri ili aweze kutuma hicho kiasi cha laki sita na hiyo elfu kumi na 611,000. Kwa hiyo tusubiri. Lakini pia unaweza ukachati naye kama ukiona anachelewa, unaweza ukagusa ile neno chat. Ukigusa hapo utakuta kuna ujumbe, kunakuwa kuna ujumbe hapo, kunakuwa kuna ujumbe, kunakuwa kuna ujumbe. Mnaona hapa chini pameshabadilika, pamekuwa panjano, ina maana sasa muda wote atatuma hiyo pesa. Pesa yenyewe ishaingia. Kama unaona ujumbe hapo juu, huu hapa, huu ni wa Tigo Pesa, huu ujumbe unaonekana hapo. Hapa ndipo mahali ambapo utakuta jumbe, namna ya kupokea pesa, unatumaje, jina, hapa anakupa maelekezo. Sasa tuachane na hapo, turudi nyuma, turudi nyuma. Hapa kama nilivyowaambia kwamba akituma hata hapa chini patakuwa panjano, na pashakuwa panjano, pameandikwa payment received. Sasa twende tukahakiki kwamba ametuma kile kiasi kweli na ndicho chenyewe nilichokitoa. Hapa tumetoa kiasi cha dola 228. Hapa ametuma atakuwa awe ametuma shilingi 611,000 na pointi zake. Kwa hiyo tunaenda kule kwenye message zetu, tunaenda kwenye message zetu, atakuwa ametuma kwenye message, tunaenda kwenye message, tuende kwenye uwanja wa message haraka haraka, tuende kwenye uwanja wa message, uwanja wa message, kwa uwanja wa message tutakutana na ujumbe kwa uwanja wa message haraka haraka, tutakutana na message yetu ndio hii. Kwa hiyo tukigusa hapo tunakuta kweli ametuma kile kiasi, ameshatuma kile kiasi 611,000 kama inavyoonekana hapo. Kwa hivi ndivyo tunavyotoa pesa kutoka Binance ili ziweze kuingia kwenye simu zetu. Kwa sasa tunarudi kule Binance ili tuweze kumuuzia na sisi hizi dola zetu. Binance tukisharudi hapa tunagusa hii sehemu iliyoandikwa payment received, tunapagusa, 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 tunasubiri pafunguke ili tuweze kuconfirm dola ziweze kwenda kwake. Kwa hiyo tunasubiri pafunguke. Pakishafunguka kama hivi, tunagusa hii sehemu iliyoandikwa, tunagusa hii sehemu iliyoandikwa I have verified the payment, yani kwamba umepokea kiasi ambacho ulitoa, uliuza. Kwa hiyo unapagusa hapo. Ukishapagusa hapo, unagusa hii sehemu iliyoandikwa, unagusa sehemu iliyoandikwa confirm release. Kwa hiyo unapagusa confirm release, unasubiri pafunguke, unasubiri pafunguke. Then inategemea kwamba unatumia payment, unatumia code, yani unatumia security gani. Kama unatumia authenticator utaenda kwenye authenticator, kama unatumia email utaenda kwenye email. Kwa mimi hapa natumia email, kwa nitaenda kuchukua kodi kwenye email yangu. Kwa nitaenda kwenye Gmail yangu ili niweze kuchukua kodi ambayo imetumwa kwenye Gmail. Kwa nitaenda kwenye email yangu ili niweze kuchukua kodi. Mtandao kidogo unanisumbua. Nitafungua Gmail yangu, kodi ndio hizo hapo, nitazikopi. Nikishazikopi nitarudi hapa, nitazipesti hapa, nitazipesti hapa hizi kodi. Nikishazipesti zitapanda hapo. Kwa hiyo hivi ndio tunavyouza dola Binance ili ziweze hela iweze kuingia katika line yetu. Kwa hapo tayari tumeshakamilisha zoezi hili. Karibuni.